Baada ya mawasilisho mbalimbali yatakayofanyika ili kujenga uelewa pamoja na hatimaye tutekeleze mradi huu kwa ufanisi mkubwa kama ulivyopangwa. Ndugu wanawasha, mtendaji mkuu wa TANROADS ameelezea kwa kina kuhusu barabara hii ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kutokana na umuhimu aliotaja, serikali kwa upande wake ilianza ujenzi wa sehemu ya Tanga Horohoro yenye urefu wa kilomita 55 kwa ufadhili wa serikali ya Marekani. Na wakati tunasubiri wadau wetu wa maendeleo kutuunga mkono, serikali ilitoa tena fedha zake za kujenga barabara ya kipande cha Tanga mpaka Pangani yenye urefu wa kilomita 50. Napenda nichukue fursa hii kuwashukuru kwa dhati uongozi wa Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa kutupa fedha za mkopo wenye masharti nafuu kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa barabara hii. Barabara ya Maendeleo ya Afrika, Benki ya Maendeleo ya Afrika imeonyesha ushirikiano wa hali ya juu sana kwa kufanikisha ufadhili wa miradi mingine, kwa mfano Kabingo Kasulu Manyovu yenye urefu wa kilomita 260, Dodoma Outer Ring Road kama ilivyosema na mwakilishi hapa yenye urefu wa kilomita 112.3, kiwanja cha ndege cha Msalato ambao pale tumepata ufadhili wa ujenzi wa barabara ya kurukia ndege pamoja na jengo kwa ajili ya abiria, na barabara ya Masasi Newala Mnivata yenye urefu wa kilomita 160 ndani ya miaka 5. Fedha ambazo benki imetukopesha kwa ajili ya miradi hii ni takriban dola za Kimarekani milioni 970, sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 2.2. Tunaishukuru sana benki na asante sana kwa kufanya au kwa kuendelea kutupa mkopo haya au mikopo hii ambayo ina masharti nafuu. Ndugu wanawasha, serikali hatuna budi kupongeza uamuzi wa Benki ya Maendeleo ya Afrika wa kuja kutufahamisha kuhusu mradi huu wa barabara ya Mkanga Tungamaa Pangani yenye urefu wa kilomita 120.2 na daraja la mto Pangani kama taratibu zao zinavyoainisha kuhusu itifaki ya benki hasa wakati wa uanzishaji wa miradi. Tunatambua kuwa viongozi pamoja na wananchi wakiwemo wakuu wa mikoa ya Pwani na Tanga wamekuwa na shauku ya muda mrefu kufahamu ratiba ya utekelezaji tangu usanifu wa kina wa barabara hii ulipokamilika mwezi Juni mwaka 2016. Kwa hiyo huu ni wakati mwafaka sasa wa viongozi na wadau wote kufuatilia kwa kina maelezo ya mradi huu na baadaye kufuatilia hatua kwa hatua wakati wa ujenzi wa mradi huu. Ndugu wanawasha, kupitia washa hii, serikali kwa upande wetu tutapata fursa ya kuangalia ni namna gani tumejipanga kutimiza masharti yote ya mkataba kwa ushirikiano na wafadhili wa ujenzi wa mradi huu kati yetu na Benki ya Maendeleo ya Afrika. Aidha, tutatafakari kwa pamoja mikakati iliyopo na hatua ya utekelezaji iliyofikiwa. Hii ni pamoja na upatikanaji wa mkandarasi na wahandisi washauri watakaosimamia kazi za maendeleo kwa niaba ya serikali. Vile vile tutaeleza kuhusu taratibu za upatikanaji na utekelezaji wa malipo yanayohusu mradi zitakapokuwa zinafanyika hatua kwa hatua, bila kusahau taratibu za ufuatiliaji, yani monitoring, na kufanya tathmini ya utekelezaji wa mradi hatua kwa hatua. Wito wangu kwa washiriki wote ni kusikiliza kwa makini ili kwanza tupate kufahamu, halafu baadaye tuweze kuchangia kwenye mjadala huo. Kusikiliza ni muhimu sana kwa sababu tunaenda kutekeleza, hasa wale viongozi wa maeneo ambayo mradi huu utapita, lazima wapate ufahamu mzuri. Penginevyo kila siku kutakuwa na malalamiko ambayo wakati mwingine sio ya msingi kama watu wamepata elimu ya kutosha. Kwa vile wale watakaopata fursa hii, naomba mkae makini, msikilize Pale ambapo bado ufahamu hautoshi, muendelea kusikiliza na wataalamu wetu hapo hapa watafanya ufafanuzi wa kutosha. Hii ni kwa sababu wote tunayo majukumu ya kufanya kila mtu kwa nafasi yake ili kuhakikisha kwamba barabara hii sasa itakamilika kama ilivyopangwa kwa viwango kama vilivyoainishwa kwenye usanifu wenyewe. Ndugu wanawasha, changamoto ziliopo katika sekta ya barabara ni nyingi. Serikali na wizara yangu ikishirikiana na uongozi wa mikoa husika inakabiliana nazo kama tutavyokuwa tutafanya kwenye miradi au kama tunavyoendelea kusimamia kwenye miradi mingine. Uzoefu tuliopata kutoka kwenye miradi mingine inayofadhiliwa na benki utakuwa silaha muhimu itakayotuwezesha kupunguza changamoto zilizopo kama sio kumaliza changamoto hizo kabisa. Kukutana kwetu hapa kutachangia sana kupambana na changamoto mbalimbali zikiwemo zile za fidia na uhamishaji wa miundombinu ya maji, umeme, simu na changamoto nyingine. Ninaamini mambo haya yatatekelezwa mapema ili mradi uweze kuendelea kwa kasi na umalizike kwa wakati. Pia wizara yangu kwa kushirikiana bega kwa bega na kamati za ulinzi na usalama za mikoa na za wilaya husika, viongozi katika ngazi mbalimbali katika halmashauri husika, mashirika, idara za serikali za mikoa na wadau wote wengine, tutaendelea kusaidiana kuhakikisha kwamba mradi huu unamalizika kwa wakati, na kila mwenye wajibu wake tunaomba afanye kazi yake ili mradi huu uanze mara moja, kwa sababu kumekuwa na changamoto huko nyuma. Pesa ipo lakini mradi unashindwa kutekeleza. Pengine kuna mtu tu anatakiwa atoe bomba la maji, hafanyi kazi yake, ama kuna mtu anatakiwa atoe nguzo ya simu lakini hafanyi kazi yake. Ninaomba sana wadau wote tufanye kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaweka site iko safi na mkandarasi anaanza kazi yake mara moja. Wakandarasi wako hapa na kwa kweli wana hamu ya kuanza kazi hii mara moja. Sasa viongozi wa mkoa tunaomba tusaidiane. Tumesubiri barabara hii kwa muda mrefu. Sasa matatizo madogo madogo haya tumalize mara moja kama atakuwepo, ili twende vizuri na barabara ianze haraka iwezekanavyo. Rai yangu kwa wadau wote, nikianza na wizara yangu ya Ujenzi na Uchukuzi, taasisi yetu ya TANROADS, Benki ya Maendeleo ya Afrika, wahandisi wa miradi na mkandarasi, tukisaidiana na viongozi wa mikoa ya Tanga na Pwani na tukipeana ushirikiano kwa pamoja, kazi hii itakuwa rahisi na itafanyika kwa ufanisi mkubwa. Tuendelee kusimamia kila hatua ili kazi hii ifanyike kwa viwango vizuri. Aidha, yapo masuala mtambuka ya msingi ambayo mradi utabidi kuyazingatia ili kuhakikisha maisha ya wananchi wanaoishi jirani na miradi hawaathiriki bila sababu ya lazima. Hii ni pamoja na malipo ya fidia. Kama kuna fidia lazima tuwalipe wananchi, hii ni muhimu. Kujiepusha na uchafuzi wa mazingira, kampeni dhidi ya ukimwi na uviko lazima tusiangalie vizuri, na pia tuweke mahusiano mazuri kati ya sisi serikali, mkandarasi na wananchi ambao miradi, maeneo ya wananchi ambapo miradi inapita. Ndugu wanawasha, naomba kuwashukuru tena wote kwa maandalizi mazuri na mahudhurio na ushiriki mzuri katika washa hii. Ninaomba mutoe ushirikiano mzuri na kila mmoja wenu aweze kuchangia ipasavyo. Mara baada ya washa hii, twendeni tukafanye kazi yetu ya ujenzi wa barabara ili Watanzania sasa hawa wanaopitiwa na barabara hii waweze kufaidika na barabara ambao walisubiri kwa muda mrefu. Baada ya maelezo hayo, sasa natamka rasmi kuwa washa hii imefunguliwa rasmi, na